Kunako dirisha la usajili barani Ulaya limezidi kushika kasi baada ya Tottenham Hotspur kuingilia kati dili la David kwenda Manchester United. Tottenham Hotspur imeingia katika vita dhidi ya Manchester United kwa ajili ya kuipata saini ya mshambuliaji wa Lille na Canada mwenye umri wa miaka 24 Jonathan David katika dirisha hili. David ambaye awali aliripotiwa kuwa katika hatua nzuri za kujiunga na Manchester United, kwa sasa yupo njia panda, kwani Spurs pia imewasilisha ofa nzuri kwa Jonathan David. Man United ilihitaji kumsajili fundi huyu ili kuboresha eneo la ushambuliaji ambalo licha kusajili mastaa kadhaa katika miaka ya hivi karibuni na miaka iliyopita bado inaonekana kuwa na mapungufu. Mabosi wa Lille wapo tayari kumuuza star huyu, lakini wanahitaji walau paundi milioni 60 kama ada ya uhamisho wa kukamilisha dili hili. Lille ipo tayari kumuuza pia star huyu kwa sababu mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu ujao, na ikiwa itaendelea kuwa naye hadi mwakani inaweza kumuuza kwa pesa kiduchu ifikapo Januari ama kaondoka bure June atakapokuwa anamalizia mkataba wake ndani ya Lille. Na sasa baada ya Tottenham Hotspur, lakini sasa ni Manchester United wameingia kwenye vita hiyo. Arsenal pia imetua kwa Fenerbahce ikimhitaji Ferdi Kadioglu. Arsenal imewasilisha ofa ya kwenda kwa Fenerbahce ili kupata saini ya beki wa pembeni wa timu hiyo na Uturuki Ferdi Kadioglu mwenye umri wa miaka 24 baada ya kuvutiwa na kiwango bora alichoonyesha akiwa na kikosi cha timu ya taifa Uturuki katika michuano ya Euro 2024. Mkataba wa fundi huyo wa Fenerbahce unatarajiwa kumalizika mwaka 2026. Taarifa zaidi zinaeleza inahitajika zaidi ya paundi milioni 30 ili kupata saini ya nyota huyo na kujiunga na Arsenal. Pamoja na kuachana na Arsenal, pia Batshuayi ametishiwa maisha katika kikosi cha Galatasaray. Star wa zamani wa Chelsea Michy Batshuayi ameripotiwa kukumbana na meseji ya vitisho vya maisha baada ya uhamisho wa Galatasaray. Forward huyo mwenye umri wa miaka 30 mkataba wake utatamatika mwishoni mwa msimu huu na anajiandaa kuachana na Fenerbahce. Na sasa forward huyo wa kimataifa wa Ubelgiji Batshuayi anajiandaa kwenda kujiunga na mahasimu wa timu hiyo Galatasaray ya Uturuki. Hata hivyo, mkewe mrembo Amel Malia alituma meseji kwenye ukurasa wake wa Instagram akidai kwamba familia yao imekuwa ikiandamwa na meseji nyingi za vitisho baada ya kudaiwa na mmewe ana mpango wa kwenda kujiunga na Galatasaray. Ukiachana na huyo, pia Barca imejipanga kuwasilisha ofa ya kumng'oa Luis Diaz kunako kikosi cha Liverpool. Lakini pamoja na Liverpool, vilabu vingine ambavyo vinahitaji saini ya Luis Diaz yupo Arsenal. Barcelona imejiandaa kuwasilisha ofa ya kwenda Liverpool kwa ajili ya kupata saini ya star huyo wa Liverpool na Colombia Luis Diaz ili kumsajili katika dirisha hili. Diaz ambaye msimu uliopita alicheza mechi 51 za michuano yote, yeye pia ana ndoto ya kucheza kwenye moja ya timu kubwa ndani ya Hispania. Mabosi wa Barcelona wanaamini fundi huyo atawapa mafanikio zaidi akicheza winga kushoto ambako kwa sasa anacheza Rafinha. Mkataba wa Diaz na Liverpool unatarajiwa kumalizika mwaka 2027, lakini kuna uwezekano wa kukubali kumuuza ikiwa star huyo atalazimisha kuondoka. Diaz ni mmoja kati ya mastaa walioripotiwa kuwa wanaweza kuachana majogo hao baada ya kuondoka kwa Jurgen Klopp mwishoni mwa msimu uliopita. Barcelona inaamini Diaz atacheza vizuri katika winga ya kushoto kwa sababu hilo ni eneo lake la asili, tofauti na Rafinha ambaye kiasili ni winga wa kulia. Mchezaji mwingine ambaye anahusishwa barani Ulaya ni mchezaji Michael Olise. Michael Olise tayari yeye ameshamalizana na Bayern Munich. Awali aliripotiwa kwamba anahitajika na klabu ya Chelsea, lakini pia ukiachana na Chelsea, Manchester United zilikuwa zinamhitaji Michael Olise, lakini amechagua zaidi kwenda kukipiga kwenye kikosi cha Bayern Munich kwa msimu ujao, na tayari deal done confirmed kwamba imethibitishwa Michael Olise atacheza Barcelona. Bayern Munich, I'm sorry, Bayern Munich kwa msimu 2024-2025. Hizo ni tetesi na habari mbalimbali kutoka barani Ulaya.